Mwenyekiti wa Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz Amir Ali na imamu wa msikiti wa Ijumaa Mahonda Amir Salum Gharib wamesema licha ya kuwa muda upo, lakini ni vyema waumini wakajitokeza kwa wingi kusaidia harakati za ujenzi ili kukamilika mapema maandalizi hayo.
Shughuli hii itakuwa ni kubwa. Shughuli itakuwa ni kubwa na jitima yetu kama ilivyo kawaida kama jitima ya kimataifa. Wageni wameshaanza kualikwa na karibuni makundi hapa yatakuja kutoka yatatoka. Na ugeni huu ni ugeni wa Wazanzibari, ni wageni wa Kiislamu hawa. Kama ni watalii basi hawa ni watalii wa Kiislamu. Wanakuja hapa kwa kufuata wewe. Wewe ndio muhusika wa hili, kwa sababu jambo hili jambo la Mwenyezi Mungu, jambo letu. Kwa hivyo bila ya kufanya mashirikiano ya pamoja, tukashirikiana kwa pamoja, na hasa upande wa wanaume, kwa sababu bado msikiti uko katika hali, bado tunaweza tukasema bado katika hali ya utata, kwa sababu tulipewa taarifa kwa mwanzo msikiti utaezekwa.
Hili ni nafsi yake mtu, kama walivyokuwa wakija zamani na waje zaidi, na wakina mama, kina baba wa madarasa, maimamu wa misikiti, watu wawafahamishe na wahamasishe ili tuje tufanye, sababu hili jambo ni letu.
Kwa upande wao, mafundi wa ujenzi katika eneo hilo wameomba mafundi wengine wajitokeze kushiriki harakati hizo pamoja na kuwaomba wafadhili kujitolea kusaidia vifaa vya ujenzi.
Mafundi waje tufanye kazi, waje wajitolee hapa kwa sababu sasa hivi mafundi kidogo, vibarua wapo wengi, lakini mafundi ndo hamna sasa hivi hapa, na vifaa pia hamna, kama mnondo, mbao zaidi ndo hapana, kokoto pia hapana. Kama kuna wafadhili wanatakuja, basi kokoto, nondo, saruji, mbao zaidi ndo zaidi hamna.
Akina mama wamesema pamoja na kuwa mstari wa mbele kujitolea, wamewashauri akina baba kufika Kidoti kuungana nao katika kazi hizo.
Harakati zimeshaanza, tuna mambo mengi tunawafanya huku ya kujenga, kuokota kokoto, kubeba mazege. Kwa hivyo wanawake wote tutoke majumbani kwetu, inshallah kila siku ya Jumapili tuhudhurie kwa wingi katika huu uwanja ili tufanikishe jambo letu hili.
Kina baba wasiwape ruhusa tu kina mama kuja wao peke yao, na wao wajumuike pamoja ili hii kazi ipate kwenda mbele zaidi.
Nikiripoti kutoka Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said, ZBC.